Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Mtazamaji wa Umela Media, bonjour, kama upo kwenye nchi ambazo zinazungumza Kifaransa, lakini kama upo Swahilini nikwambie tu kwamba habari ni gani? Kama upo zako Kenya, Burundi, Rwanda, Tanzania, upo zako Mozambiki, Malawi na popote pale ulipo duniani, basi asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Umela Media kile inapoitwa leo. Kazi yetu sisi ni kukupa habari za michezo na burudani saa 24 siku 7 za wiki kila zinapokuwa zimetokea. Na ripoti ya leo niliyonayo kwenye michezo hii leo ni kuhusiana na moto wa Fiston Kalala Mayele ambao ameendelea kutembeza pale Pyramids, ambao umeonekana kuwavutia zaidi baadhi ya mabosi wa Simba Sports, na kwa hivi sasa wameshaonesha nia kwamba Fiston Kalala Mayele anaweza katua ndani ya Simba Sports katika msimu unaokuja ili kuja kuliimarisha eneo lao la ushambuliaji ambalo kwa hivi sasa limeonekana kuteteleka zaidi. Sasa taarifa ipoje kuhusiana na tetesi hizo? Ni kwamba kabla sija kujuza zaidi, kama hujabonyeza neno subscribe basi bonyeza hivi sasa kwako litasomeka subscribe, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele kuziruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo saa 24 siku 7 za wiki. Ni Swax ID inawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Mpaka hivi sasa ndani ya Pyramids, Fiston Kalala Mayele ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana kutokana na ufungaji wa mabao, ambapo mpaka hivi sasa tayari ameshapachika bao 8 katika mechi 19 ambazo amekwisha kucheza ndani ya Pyramids. Na mpaka hivi sasa pia Mayele ni moja kati ya wachezaji ambao wapo kwenye mbio za wafungaji bora, kwa sababu kwa hivi sasa ana mabao 8 akiwa ni namba 3 nyuma ya wachezaji wawili kwenye ligi ambayo Pyramids pia wanakuwa wanashiriki. Kwa hiyo uwezo ambao kwa hivi sasa ameendelea kuonesha umezidi kuwavutia mabosi wa Simba Sports na kuhitaji huduma yake kwa ajili ya kuja kuimarisha eneo la ushambuliaji. Kumbuka kwamba mpaka hivi sasa wapo baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kwamba wanaweza kaondoka ndani ya Simba Sports, akiwemo Pau Jobe pamoja na Willy Essomba Onana. Jobe ni mshambuliaji lakini Onana ni kiungo ambaye muda mwingine pia hutumika kama kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo naye pia inaelezwa kwamba huenda msimu ujao asiwe ndani ya Simba Sports Club kama kiwango chake kitaendelea kubaki kama kilivyo hivi sasa. Lakini imeelezwa pia vile kwamba Mayele mpaka hivi sasa tayari ameshaanza mazungumzo ya awali na Simba Sports kupitia management yake ambayo tayari wameshasema mpaka ofa wanayohitaji, lakini kikwazo ni kwamba bado Mayele ana mkataba ndani ya Pyramids. Kwa hiyo inabidi either Simba waweze kumtoa kwa mkopo au waweze kumnunua, na hapo ndipo kisanga kinapokuja. Kumtoa mchezaji Pyramids shughuli inakuwa sio nyepesi, lakini imeshaelezwa habari za ndani kabisa ambazo Umela Media tumezipata ni kwamba tayari mazungumzo ya awali yameshaanza kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kaangalia utaratibu wa kuweza kuipata saini ya Fiston Kalala Mayele ili msimu ujao aweze kutinga kwenye ligi ya Tanzania na aweze kupambana tena kuhakikisha kwamba anakuwa anakiboresha kiwango chake kama ilivyokuwa enzi akicheza ndani ya Young Africans. Sasa je, Simba Sports watafanikiwa kuipata saini ya Fiston Kalala Mayele? Je, Simba Sports watafanikiwa kuvunja mkataba wake ndani ya Pyramids, au Pyramid wenyewe wataweza kukubali kumtoa kwa mkopo kuja Simba Sports? Na ukizingatia kwa hivi sasa Mayele ndani ya Pyramids anafanya vizuri zaidi. Yote kwa yote, ripoti nzuri zaidi utazipata kupitia hapa hapa Umela Media, na nikwambia kwamba hakuna ripoti ambayo itakupita ya kimichezo na burudani saa 24 siku 7 za wiki. Kazi yetu ndio hiyo ya kukupasha kilicho bora zaidi. Asante sana, naendelea kutufuatilia. Usiache pia kuniambia uko wapi kwa hivi sasa, nchi gani unawakilisha, upo Kenya au upo Burundi, Rwanda? Niandikie hapo kwenye eneo la maoni, alafu mambo yote yatakwenda vizuri zaidi.